Kiujumla mimi kama naitwa Amos Boniface Ndelwa. Mchezo wa pool kiukweli kwa sasa uko 50-50. Kuna kipindi hapa katikati mchezo ulikuwa umekuja vizuri, lakini kila siku zinavyozidi kwenda mchezo wa pool kama unazidi kupoa, kwa sababu kuna baadhi ya timu zinajiondoa kwenye mchezo ambao ukija kuangalia inasemekana kwamba kati ya viongozi na wadhamini kama kuna sintofahamu. Lakini tuseme tu kwa mchezo kama mchezo uko kwenye sintofahamu, kwa sababu ni mchezo ambao wamejitahidi sana viongozi kuupambania, lakini naona sasa pia unakozidi kwenda sijui ni wachezaji au ni wadau au ni wadhamini, lakini kiujumla mchezo kwa sasa umekuwa kwenye 50-50, uko katikati kiujumla, yani haueleweki kwamba ndo kama uko kwenye kukua au uko kwenye kushuka, sababu kama ulikuwa katikati hapa miezi mitatu minne iliyopita mchezo ulikuwa umekuja juu, umekuja vizuri na tulianza kuona matunda, pia wachezaji wameweza kwenda nje, wamefanya vizuri, na sasa hivi kuna baadhi ya vitu ambavyo vinakwenda ndivyo sivyo. Mimi pia nikiwa kama mjumbe wa TAPA naona kuna vitu ambavyo haviendi sawa kimchezo. Ushauri wangu mimi nasema kama kuna tofauti kati ya uongozi na wadau pamoja na wadhamini, tukae ni meza moja, tujadili, tuone wapi palipopungua ili tuweze kupaweka sawa, kwa sababu naamini sisi uongozi tunapambana sana kwa ajili ya mchezo kuweka sawa. Sasa tukiona kama kuna vitu ambavyo vinaenda ndivyo sivyo, kidogo inatupa tafani. Kama kunakuwa kuna shida yoyote, ni mara mia tukae meza moja tuongee, tuone wapi kwenye mapungufu, sababu hata si viongozi ni binadamu, kuna sometimes tunateleza bila kujua kama tumeteleza. Kwa kama tunaona kuna jambo lolote, nyi wadau na meneja wa michezo, mje tukae meza moja tuongee. Lakini mimi naamini tukikaa pamoja tukazungumzia mchezo, kwa wale wapenzi wa mchezo wa pool, ni mchezo ambao kwa sasa hivi umekuwa ni mchezo mkubwa ambao unawatoa vijana. Tumetoa ile dhama ya zamani ya kwamba mchezo wa pool ni wa kiuni, umekuwa sio uni tena, lakini umekuwa ni ajira kwa vijana. Yeah.